Kama umenisikia vizuri niliposoma hapa, tunaanza kuona mstari wa kwanza Eliya akimsemesha mfalme Ahabu kwamba hapatakuwa na mvua miaka 3.5, kwa sababu tayari tumehakikisha ni miaka 3.5. Lakini angalia, baada ya Eliya kusema hapatakuwa na mvua, tunaona Mungu anaanza kutengeneza mikakati fulani hivi ya kumtunza Eliya. Mungu anamwambia Eliya, ondoka sasa hapo, nenda ukajifiche karibu na kijito cha Keriti kinachoikabili Yordan. Sikia Mungu anachomwambia Eliya, nimewaamuru kunguru wakulishe. Maana yake Mungu alizungumza na kunguru, nitamleta Eliya hapa mumlishe. Eliya akatii lile neno, akaenda karibu na kijito cha Keriti akakaa pale. Biblia inasema kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na kunguru wakamletea mkate na nyama jioni. Akakaa pale siku nyingi mpaka mvua, mpaka mto au kile kijito cha Keriti kilipokauka. Sasa tunaanza kwenda pazuri. Umeanza kunielewa kwamba maisha yetu hayategemei mazingira au mkate tu, yanategemea neno la Bwana. Sio rahisi kunielewa kwa haraka ninavyozungumza hivyo, kwa sababu wewe unamjua kunguru. Kunguru anaweza kuchukua nyama mahali akuletee nyumbani kwako. Kunguru anaweza kuokota mkate kwa mzee Mandaro, au bebe ule mkate aulete kwa mwinjilisti Makala. Kirahisi kabisa kunguru achukue nyama kwa Prosper kunguru, afu ameishika ile nyama vizuri aibebe hadi amletee Makala hapa kwamba chakula hicho. Kwa unaona Mungu anazungumza na kunguru. Mungu anakata kiu ya kunguru. Swali ambalo nilikuwa najiuliza hapa na wewe ujiulize, kunguru hana uwezo wa kutengeneza mikate, wala kunguru hana uwezo wa kutengeneza nyama. Kunguru alikuwa anatoa wapi hizo nyama na mikate ili kumlisha Eliya? Na kunguru alipewa diet time. Utampelekea Eliya asubuhi, utampelekea Eliya na jioni. Hakuambiwa apeleke mchana na hakuwahi kupeleka mchana. Alikuwa anapeleka asubuhi na jioni. Maana yake ni diet ambayo Mungu alimtengenezea Eliya. Utakapokuwa kwenye mji huu, ili eneo la kijito cha Keriti, utakuwa unakula asubuhi, utakula na jioni. Sijui mchana ulikuwa ni muda wa maombi, mimi sijui. Sijui kile cha asubuhi alikuwa anaachia ili amalizie mchana, mimi sijui. Nachojua ikifika asubuhi, kunguru ana kifuko kimebeba mkate, kimebeba na nyama. Ikifika muda wa jioni ni saa 12 au saa 1 sijui, kunguru wanakuja, wamebeba mkate, wamebeba na nyama, wanamletea Eliya hapo. Kunguru wana changamoto, wanahitaji chakula, makinda yake yanahitaji kula. Hapeleki kwa makinda, anapeleka moja kwa moja. Biblia inasema nimemwamuru kunguru akulishe. Kama Mungu anaweza kumtunza mtu kwa kunguru, anashindwaje kukutunza wewe ambaye unampenda Bwana Yesu? Hata kama wengine walimwacha Eliya, Eliya hakufa na njaa, alilishwa na kunguru, alitunzwa na kunguru. Siku ngapi sijui. Ikifika asubuhi kunguru anatafuta chakula, anamletea Eliya. Ikifika jioni kunguru anatafuta chakula, wanamletea Eliya. Hakusaidiwa na watu, alisaidiwa na Mungu moja kwa moja. Oh! Msaada kutoka mbinguni moja kwa moja. Nenda nyumbani ukakae tena utafakari kwamba inafika saa 4 asubuhi, unaona pale mlangoni kunguru ameshuka. Ameshuka na mfuko una nyama nzuri na una mikate mizuri. Nina uhakika alikuwa ampelekei cha jalalani, alikuwa anampelekea chakula kizuri. Kilikuwa kinatoka wapi sijui, mikate inatoka wapi sijui, lakini Eliya hakuwahi kufa na njaa, na hakutunzwa na mtu hata huyo. Hakutunzwa na mtu hata huyo, alitunzwa na kunguru. Ngoja nije ya pili afu nikuope kitu nachotaka nikusaidia. Mstari wa 8, wa 7, kijito cha maji kimekauka. Hakuna maji ya kunywa tena, yamekauka. Mungu anamwambia Eliya, ondoka hapo uende Sidoni ulio mji wa Sarepta, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Hapa alisema nimemwamuru kunguru akulishe. Huku anasema nimemwagiza mwanamke mjane akulishe. Kuna kitu kingine cha kujifunza hapo. Kumbuka tuko ndani ya msimu huo huo. Kwa tuko kwenye nyakati ya kwanza, tungesema tuko phase 1. Phase 1 Eliya anatunzwa na kunguru. Umeshawahi kumng'ang'ania rafiki ambaye Mungu amekwambia muda wa kukaa naye umeishi? Hujanielewa. Zerema, Eliya angeng'ang'ana kukaa na kunguru, asingekula chakula tena.
Kwa sababu muda wa kunguru kumtunza umeisha. Muda wa kumtunza kunguru ulipoisha, Mungu anamuinulia msaada mwingine. Kuna watu kwenye maisha wamekusaidia mpaka ulipofika, lakini kuna muda Mungu anaweza kuwatoa kwenye maisha yako. Haimaanishi kunguru akiondoka au Elia akiondoka ndio maisha yameishia hapo. Kwa kunguru walipomwacha Elia, Mungu alitafuta namna nyingine ya kumtunza Elia. Phase 1, kuna watu watakushika mkono. Wakiondoka hao, kuna phase 2, Mungu atainua wengine. Wakiondoka hao, kuna phase 3, Mungu atainua wengine. Wakiondoka hao, kuna phase 4, Mungu atainua wengine. Mungu anainua wengine kila namna. Huku ndani nataka tuone hiyo mikakati. Phase 1, Elia anatunzwa na kunguru, lakini muda wa kutunzwa na kunguru umeisha. Oh, haimaanishi wale waliokushika mkono kwa sababu hawapo ndio ndoto zako zimeishia hapo. Hapana, wakiondoka hao kuna neno litakuja tena kwamba kuna namna nyingine nitakutunza. Wakati nasema kwenye madhabahu hii jana, watu walikuwa hawajanielewa kwamba hatumkalili Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie kumuelewa Mungu. Unang'ang'ana. Mimi saa 4. Elia angeamka hiyo siku saa 4. Saa 4 kunguru asingekuja. Jioni kunguru asingekuja. Muda wa kutunzwa na kunguru umeisha. Huu ni muda, ondoka hapo ulipo, nenda kwa mama wa Sarepta. Elia, ondoka hapo ulipo, nenda kwa mama wa Sarepta. Nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kule alimwambiaje Elia? Ondoka hapo, nenda kwenye kijito cha Keriti. Nimemwamuru kunguru wa huko akulishe. Kunguru wa huko akulishe. Kijito kilipokauka, Mungu akamwambia muda wa kunguru kukutunza umeisha. Ondoka hapo, nenda kwa mama wa Sarepta. Nimemwagiza yule mwanamke, ni mjane, lakini nimeshasema naye atakulisha. Kuna fezi fulani hivi, kuna muujiza wa Bwana ulitokea kwenye maisha yako. Mungu anajifunua kwa namna nyingine kabisa. Huo muujiza ukiisha, Mungu ana muujiza mwingine, ana mirako nyingine, ana njia nyingine, ana alternative nyingine, mpaka ahakikishe cha kwake kinakamilika. Ndio maana nasema hata wakikuacha usiwalilie wao, mlilie Mungu aliyewaleta kwako, kwamba umewaondoa na ishije Bwana. Hata wakikuacha usiwalilie waliokuacha, mlilie aliyewaleta. Bwana, umemuondoa kunguru, na ishije sasa? Anajua utaishije. Kandarabasikiri masaka.